Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bama na nimeoa na mke mmoja na watoto watano na ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bama Kisiwani Barazani. Hivyo nimeishi hapo kwa muda wa miaka 40 na ni mwenyekiti nikiwa naongoza katika uongozi wa mwenyekiti wa kitongoji zaidi ya miaka 20. Kweli kuanzia sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu wakati huo hali ilikuwa sio kama hii. Mvua zilikuwa nyingi na zinakuja kwa wakati. Ukame ulikuwepo, lakini si mkali kama huwa sasa hivi. Na hata vile vile wanyama walikuwa wanakuja kipindi cha kiangazi na kurudi porini, lakini sasa hivi wanazagaa mpaka huko mjini. Ndani ya serikali ya kijiji ina mbinu au inasisitiza mkakati wa kupanda miti kwa wingi, hususani ndani ya korongo na kwenye milima, ili angalau hali ibadilike. Kwanza kabisa eneo letu ni dogo la ufugaji. Mifugo inayoingia hapa ni makundi makubwa, kwa sababu eneo la hifadhi limebana, sio lile la wakati ule tukiwa tu watoto. Sasa hivi mpaka wa TANAPA umekuwa ni karibu mno, na bado wanasisitiza kuwa tusogee, maana eneo lao ni dogo. Sasa kwa upande wa serikali walibidi kutumia njia za kuweza kuwasiliana kuwa ili ukiwezekana mpaka urudi wa zamani, lakini mpaka leo imeshindikana. Hivyo ndio maana sasa mtu mwenye mifugo mingi ambayo uko mbali akisikia kisiwani jamani kumenyesha kamvua kidogo, basi ni huko huko. Sasa kuja inakuwa ni kero.